Jana nimepigiwa simu na mtu anaumwa meno, ananiambia anaumwa meno, anasumbuliwa na meno. Nikasema hapa ngoja niwahi asubuhi kumtafutia dawa, kwa maana niliota ndoto kwamba dawa inapatikana maeneo. Bahati nzuri nimeikuta hiyo hapo. So nataka niwaambie, ngoja kwanza, ngoja ni alafu kuna wanaume wanaumaga nini zile zinaumwa nini zile?
Ngiri.
Ile umesema muda ule nini inaitwa? Jina limetoka.
Bawasiri.
Bawasiri. Mtu kama unaumwa pia bawasiri, hii dawa inasaidia. Mtu wote unaumwa bawasiri, meno, mfano meno yanakuwa yanakufa ganzi, kila kitu kinauma, au meno yanakuwa yanauma, au vile unakuta jino linauma kama lina bakteria. Unachofanya, umeona hii dawa? Unafanya hivi. Wewe kuonesha. Unakula hivi. Hii inampelekea mteja, maana inamtosha. Huu mfano. Umeona? Ni chungu lakini unapaswa kuila kwa sababu mitishamba imeletwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unaamini vitu vya hospitali endelea, lakini this is the natural. Hizi hapa ni dawa. Ni dawa hizi zote hizi. Dawa. Lakini je, nani wa kukufungua kwamba hii ni dawa? Ndio kuna watu special Mungu ameweka karama ndani yao, ndio wakina sisi. Huyu mteja wangu yuko zake Canada, ameniambia hapa naenda kumtengenezea vile inavyotakiwa awe anapaka, yani anailamba tu, naenda kuikausha. Lakini ni nzuri vizuri ukitumia kila hivyo. Unakula dawa huko una enjoy. Kwa sababu gani na enjoy? Ni kwa sababu imeletwa na Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ni miti shamba official imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani sio binadamu ameitengeneza, sio fake, ni real natural. Nimeing'oa mengine ile pale, mengine ile pale. So una bawasiri, hii dawa. Meno, watu wa meno sana sana, hii dawa. Basi hii dakika 0 tu. Huku chini usile umzizi, mama mchanga huu. Hii nimekula yote kwa sababu nataka uone, muone inavyokuwa. Kunywa hayo maji. Bawasiri dawa yenu haya hapa, majani ya hii. Mchi dawa ya meno, majani ni dawa ya bawasiri.